Gentlemen, wanangu bongo24, the house of all exclusive stories, tuko warehouse kwenye zile au kwenye ile sherehe ya miaka plus nyimbo 100, miaka 10 na nyimbo 100 ya Aslay. Tuko warehouse hapa, tapiga performance yake na siku ambao kwenye red carpet tapiga story na wasanii kadha wa kadha. Nimekutana na Maiji Hamadai hapa, tapiga na story kwa nini nimekuja ku support Aslay katika show yake hii ya miaka 10 lakini ngoma 100. Hamadai ni aje?
Kama kawa.
Vizuri.
Safi.
Umewaka Maiji.
Shukrani.
Hii official au wazo fulani?
Hii bana, hii ni mambo fulani ya mipangilio. Naweza nikasema ukiweza kujipata ndio unakuwa mtu kama mimi ambaye unajua kabisa kwamba hili ni wake, natakiwa nivae kitu gani. Yeah.
Umeona umekuja kumsupport Aslay. Ukaribu wako na Aslay upoje na kitu gani ambacho pia unajivunia kwa Aslay nyimbo 100 miaka 10 kwenye sanaa yake?
Bana, mimi Aslay ni ndugu yangu, familia kabisa. Yes, na ni mtu ambaye namkubali, ni mtu ambaye shafanya mambo mengi, shafanya naye wimbo, umeona bana, aliwahi kumshirikisha wimbo unaitwa Mchuchu. Lakini pia haitoshi, tushakutana kwenye mambo mengi sana, tunashauriana vitu vingi sana. Ujio wangu hapa kama nilivyosema awali kwamba leo nimekuja kuenjoy muziki mzuri, nimekuja kuenjoy burudani kutoka kwa ndugu yangu. Especially support ndio kitu ambacho kimenileta hapa. Kwa hiyo nimekuja kumsupport kama ambavyo yeye huwa anajitoa kwenye baadhi ya vitu vya wasanii wenzake. Ndio kama hivyo na sisi tunafuata huo mtiririko. Yes, kesho nitakuwa na jambo langu naye atakuja kwenye jambo langu pia, of course. Yeah.
Juzi bwana Roma ameshare kupitia mitandao yake ya kijamii akataja pale kwenye wasanii. Moja kati ya wasanii ambaye amesema anajua akakutaja wewe Hamadai. By the way uliriposti nao hilo swala. By the way nao uliriposti hilo swala ukasema kwamba Roma kuna wasanii wengi sana lakini kuniona mimi sio kitu kidogo.
Ndio.
Mlipangana kwenye hili jambo lilitokea, tunakuona hii surprise kwamba da Roma amewaza nini kupitia mimi.
Bana, kiukweli kabisa Roma ni katika mabrother ambao naweza najivunia kuwa na shabiki mkubwa kama Roma. Basi naweza nikasema hiyo ni sehemu ya kujivunia sana kwa upande wangu. Kwa sababu mapenzi yake juu ya mziki wangu, juu ya ninachokifanya hayajifichi. Umeona bana, eh? Na hiyo ameieleza wazi pindi tupo tunawasiliana kabla hajaondoka pia. Yani ni mtu ambaye sijui nisemaje, azuii hisia zake kutamka ambacho anajisikia kutamka kwangu mimi. Na hii ya juzi kiukweli najua yeye ni shabiki yangu, lakini kwenye alichokifanya juzi ni ameni surprise. Kwa sababu sijategemea kwa kuona post ya design ile ghafla tu kwamba kaamka zake kaamua tiririke, kwamba ni moja kati ya watu ambao nawaamini na wasikiliza, katika wasanii ambao wana kitu wa Bongo Flava, basi huyu pia ni mmoja wapo. Hiyo mimi nimesikia faraja, na ametoa wito pia kwa watu wengine, wadau wa mziki, wasanii mbalimbali wakubwa na wadogo, pia kuweka uzingatio kwa Hamadai. Kwa hiyo ni kitu ambayo mimi kwangu nimeichukulia kitu kikubwa sana. Yeah.
Hivi mpaka mpenzi wako sasa hivi amekuamini tayari au bado kuna magumu uzidi kumwandikia ili azidi kukuamini?
Kiukweli ile ilikuwa kama ni of course imeongezea uaminifu, umeongezeka baada ya wimbo, lakini of course mimi ni mwaminifu siku zote.
Hamadai.
Of course. Yeah.
Combination yako na King Kiba Ali ilikuwa noma sana kwenye ile kazi.
Bana, ilikuwa ni noma na kiukweli imenisogeza kwenye hatua moja kwenda nyingine, sababu Ali ni msanii mkubwa sana, ni brother ambaye hakuna ambaye atamani kufanya kazi na Ali. Ni legend ambaye Since anaanza game amekuwa ni mtu wa kufanya vizuri tu mpaka kesho. Kwa hiyo kunibariki voko yake kwenye wimbo wangu ni jambo kubwa sana, kwa sababu wapo wasanii wadogo na wakubwa ambao wamepanga foleni kwa ajili ya kufanya naye kazi, lakini huenda hadi leo zipo tu ndani zinasubiria foleni itimie. Kwa hiyo katikati pale ya upepo kuhitaji jambo langu na kutia baraka vile ni baraka hizo. Yeah.
Inasemekana msanii akitoa au akifanya collaboration kubwa inakuwa ngumu sometimes kufanya collaboration ndogo, kwa sababu ashaye kuzungumza Shetta before wakati anafanya collaboration na KC Platnumz akazungumza. Sijui kwako Hamadai, kwa sababu nimeona pia umebless kazi yako wewe na Hamis BSS, nawe inafanya vizuri pia wewe. Nikasema kwake labda Hamadai anajiweka kuwa ni msanii wa aina gani, kwamba unafanya kazi kubwa lakini bado unaweza kubless kazi ndogo.
Yeah. Iko hivi. Mimi Hamadai, uwepo wa Alikiba kwenye ngoma yangu ni jambo ambalo kwangu mimi ni mchongo. Yaani mimi ndiye mwenye uhitaji na Alikiba. Mimi ndiye ninayehitaji kuinuliwa na Alikiba. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Alikiba kubless kazi yangu mimi ni kitu ambacho kwangu mimi nilikuwa nakihitaji sana. Sio Alikiba kukihitaji. Yaani tuele amo yani hapo.
Soma
Alikiba ka bless sauti yake kwenye wimbo wangu. Lakini mimi ndio mwenye uhitaji mkubwa na wa Alikiba kuliko Alikiba kunihitaji mimi. Umeelewa vizuri? Kwa Alikiba kuwa kwenye ngoma yangu ni kama ni sehemu ya kunisupport. Umeona bana eh? Ingekuwa kwamba alipofikia na level yake ilivyo kwa muda huu kufanya kazi na Hamadai kweli? Hapana, sio sawa. Angeendelea zake kufanya mangoma yake na nini na nini, lakini ameiweka kama ni bless kwangu kwamba huyu ni kijana ambaye anafanya muziki mzuri, anapambana, why nisitie sauti yangu kwenye ngoma yake ili nizidi kumwaminisha kwa Watanzania kwamba mpaka mimi nimeweka sauti yangu means kwamba anahitaji kupokelewa, anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia nimekifanya mimi kwa Hamisi. Yes, kwa sababu Hamisi ananihitaji mimi na anaamini kwenye ngoma yake uwepo wangu mimi utaongeza kitu kwenye thamani ya mziki wake. Kwa hiyo nikisema mimi ni ignore kazi ya Hamisi itakuwa kama hata ile sijui nisemeje, laana itanirudia, kwa sababu mimi nimeweza kushikwa mkono na msanii ambaye mkubwa amenivuka. Why mimi nisishike mkono msanii ambaye ana uhitaji na mimi? Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nime play part ambayo kama Alikiba alivyo play part kwangu mimi, na mimi nime play part kwa Hamisi, kwa sababu Hamisi ana uhitaji na mimi kwa wakati ambao ameona mimi ni nafaa kwenye ngoma yake. Yeah.
Ushajitambulisha ukweni mzee wangu?
E bana, tusisahau kwamba leo ni siku adhimu sana ya Aslay. Ni ngoma 100 na pia ni miaka 10 ya Aslay. Ndio kilichotuleta. Asante.